Ni siku nyingine tena ambayo uwanja wa Amaan Zanzibar unashuhudia mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo wa kirafiki, mchezo wa pili kwa Simba wakiwa katika raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho, wakati ambao Simba wanajiandaa na michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Kabla ya mchezo, Kipanga Football Club wakiwa wameanza na mlinda mlango Mohamed Hamis Ali, lakini pia kikosi kikiwa kina Hamad Hassan. Kipanga Football Club. Simba wenyewe wakiwa wamefanya mabadiliko machache tu kutoka kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita. Ali Salim akiwa ameanza kama kawaida golini, lakini Israel Patrick Mwenda akidumu pia kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa kwa Erasto Edward Nyoni, kisubiri tu kipenga cha kwanza kwa mchezo ya Simba iliyo chini ya Juma Ramadhani Mgunda na Suleiman Matola, Gadiel Mnene, wote wakijiandaa na mchezo wa kimataifa, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kungurumisha gurudumu hili la dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Kipanga katika uwanja wa Amaan Zanzibar.
Hii hadi sasa hivi bado mambo yamekuwa mazito.
Ngoja tuone Augustine Okrah na shuti la mbali, jaribio la kwanza ambalo linakwenda nje, wanapokwa umiliki wa mpira. Kibu Denis Prosper sasa kwa Simba. Kibu Denis! Mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba na wasiokuwa wa Simba wote wamejikusanya kwenye uwanja wa Amaan kwa ajili ya kushuhudia burudani hii. Said Salim Al-Sinawi, balozi wa Oman hapa visiwani Zanzibar. Azam Football Club, Gadiel Michael anajaribu kunyunyiza kona ndani, nafasi kwa Joshua Onyango anaotoa mpira nje, ni goal kick. Yamesababisha mabadiliko pia ya ndani ya uwanja. Yuko mpira moja mzuri ndani unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Masud Ali Mohamed jaribu kuweka pasi nzuri sana, nafasi sasa jaribu kuenga, ni one against two, kwa mpira mzuri ndani huku unakwenda nje sentimita chache na inakuwa ni goal kick kwa Kipanga Football Club. Wameanza fupi, inawekwa cross nzuri ndani, anacheza Ali Salim Juma, ameunyaka Ali Salim. Augustine Okrah anaiweka kona ndani, Kennedy Wilson Juma mpira wake unakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao haubagui rika, jinsi wala hadhi ya mtu yoyote yule, anaweza kuja kuburudika kama ambavyo wamekusanyika watu. Okrah Okrah anaweka chini chini, naruka mpira ule, nafasi, oh, mpira unapaa katika hali ambayo Nasoro Kapama ajiuliza ulipaa vipi? Ni Nasoro Kapama, hakuwa Erasto Edward Nyoni. Masud Ali anao yeye tena, Okwa Nelson kwa Gadiel Michael, Kibu Denis tena, Gadiel anausahau mpira nyuma, lakini baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa mujibu wa mwamuzi Mohamed Simba, alichezewa ndivyo sivyo Gadiel Michael Kamagi. Ngoja tuone ni Augustine Okrah au Israel Patrick Mwenda. Augustine Okrah! Okrah Magic alifunga kwa mpira wa kutenga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Anafunga kwa mpira wa kutenga kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar. Kilichokuwa tofauti ni mahakama, kesi na hukumu ni ile ile. Augustine Okrah anamuonesha kile ambacho kilimleta Tanzania, kilimtoa Ghana.
Ni Zanzibar miaka hiyo.
Kibu Denis Prosper anawekwa chini, ni free kick na amecheza madhambi nahodha na mlinzi wakati Ibrahim Bona Francis. Augustine Okrah anapambana bado, mpira unatolewa nje na kuwa ni wa kurushwa kuelekezwa Kipanga. Anajaribu kuweka pasi ndefu kwenye kifua cha Israel Patrick Mwenda. Kibu Denis Prosper sasa inawekwa no! Anakamata mlinda mlango kwa kuvunja mwenyewe Nasoro Kapama. Tenga pasi kwa Gadiel Michael Kamagi, anajaza cross kwa Kibu Denis, lakini bado anakaa imara vijana wa Kipanga. Kibu Denis Prosper amedanganya kama anarudi, kumbe kaenda.
Kibu Denis na boli. Nelson Esoro Okrah amepita nao vizuri, anaekewa sana nafasi nzuri. Okrah! Nafasi tena kwa Simba. Kibu Denis anaitenga kwa Nelson Okrah. Israel Patrick Mwenda nyunyiza cross ndani huku. Wanakaa imara tena vijana wa Kipanga Football Club, wanajibu kwa shambulizi sasa Kipanga. Neva Adeline Kaboma wekwa cross ndani, anakataa Joash Onyango Acheng na inakuwa ni kona. Ahmed Ali Omar, kona ya mguu wa kushoto anakataa. Kennedy Wilson Juma na anyakua umiliki wa mpira. Kibu Denis Prosper wanajisetia nafasi nzuri sasa kwao Kipanga Football Club, mpira unakwenda nje namna gani? Dakika 45 nzuri, dakika 45 za kasi, dakika 45 za ufundi. Ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa Simba na Kipanga mtawalia. Dakika 45 za kipindi cha pili ndo zinaanzishwa na filimbi ya mwamuzi Mohamed Simba. Juma Ramadhani Mgunda akisisitiza mawasiliano. Wanaokipanga sasa, piga pasi ya kupenyeza akiwekewa Adeline Neva. Neva Adeline, nafasi nzuri, anakamata Ali Salim Juma. Mpira ule kabla ya kufika anao yeye bado Kibu Denis. Kibu Augustine, kona. Augustine Okrah na kona nzuri na anakataa Bona Francis. Erasto, goal kick. Mpira wake unaishia kwenye miguu ya Augustine Okrah, inawekwa pasi kwa Nelson Okrah sasa anawekwa chini na yeye. Kadi ya njano inaonyeshwa kwa mlinzi wa kulia Fadhil Mohamed Wazir. Anajiwekea mwenyewe kwa kisigino Gadiel Michael na cross. Israel Patrick Mwenda anakaa chini. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Wanaadhibiwa Kipanga Football Club na kadi ya njano anaitoa mwamuzi Mohamed Simba. Ni mkwaju wa penalty kwa Simba. Amenyanyuka kocha wa Kipanga Football Club akijaribu kwenda kuzungumza jambo na mwamuzi wa akiba,
Mara nyingi safu yao ya mwisho imekuwa ikikabia kwa macho na makosa ambayo yamefanywa, unaweza kusema mwamuzi amekuwa sahihi kutoa mkwaju wa penalty, kwa maana
akiwa na Mziwanda kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa ajili ya kuishangilia Simba yao haijakuwa jambo gumu kwao. Ana nafasi ya kuandika bao lingine kwa Simba kwa mkwaju wa penalty. Augustine Okrah! It's him again! Augustine Okrah, Okrah Magic. Kitabu kimefunguka na kurasa zenye mistari iliyonyoka zinaandikwa historia nzuri kutoka kwa nyota wa kimataifa wa Ghana Augustine Okrah, ambaye ardhi ya Zanzibar imekuwa nzuri sana kwake, pengine akifunga magoli mawili kwa Simba na yote ni kwa mipira ya kutenga, huyu ukiwa ni kwa mkwaju wa penalty.
Augustine Okrah anaiandikia Simba goli la pili kwa mkwaju wa penalti dakika ya 56.
Okrah Magic with another one. Amevukwa mtu Kikoi, Abdallah Kombo na pasi nzuri ndani huko, nafasi kwa Kipanga, lakini wanakaa imara Simba. Mpira ukiwa katika himaya ya mlinda mlango Ali Salim Juma.
Abdallah Idi Feruz Pina,
Amevukwa mtu Kikoi, Abdallah Kombo na pasi nzuri ndani huko, nafasi kwa Kipanga, lakini wanakaa imara Simba. Mpira ukiwa katika himaya ya mlinda mlango Ali Salim Juma.
Abdallah Idi Feruz Pina.
Kenneth Okrah, Jonas Mkude ameinyonga pasi na imefika kwa Israel Patrick Mwenda, yuko onside. Yuko pasi nzuri kwa Kibu! Kibu D anawaambia mashabiki wa Simba kwamba siwezi kutoka kwenye ardhi ya Zanzibar bila kufanya jambo, na analifanya dhidi ya Kipanga Football Club. Wanaghadhibika Kipanga wakidhani pengine Israel Patrick Mwenda alikuwa ameotea, lakini kibendera cha line tu kikasalia chini Na pasi ya Israel Patrick Mwenda ikafika kwenye mguu wa Kibu Denis Prosper aliyeuparaza mpira, hajatumia nguvu, aliugusa ukagusika na ukajaa kwenye kamba.
Kibu Dennis anaiandika.
Majeraha na inashuhudilika pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nahodha msaidizi wa Simba akiingia, na Augustine Okrah anakwenda bench, mfungaji wa magoli mawili ya Simba katika mchezo huu.
Ametoka mchezaji jezi nambari 25 Augustine Okrah, mfungaji wa magoli mawili kati ya matatu, na nafasi yake inachukuliwa na
Kibu Denis. Kibu amekamata mlinda mlango Mahmoud Hamis. Jaribio la mbali la Kibu Denis Prosper shaanza. Inajaribu kupiga shuti la chini chini, mpira unakwenda nje kwa ni goal kick. Abdallah Kombo. Foul, anacheza ndivyo sivyo. Nelson Okrah na kadi ya njano inatoka kwenye mfuko wa Mohamed Simba.
Licha ya timu hii ya Kipanga kwa nyuma kwa mabao matatu, lakini viungo hivi ambavyo vimefanywa mabadiliko kama nilivyokuambia hapo awali, wanaonyesha kile kitu ambacho mara nyingi tumekuwa tukikiona.
Mabadiliko kwa upande wa Kipanga, Munzir Abraham avaa jezi nambari 7 anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Faisal Riami Lucas, jezi nambari 9.
Abdallah Suleiman Kombo pamoja na Hamid Bakari Omari ni viungo ambao wanaelewana kweli kweli.
Wanapokwa umiliki wa mpira. Victor Akpan kwa Nelson Okrah. Nelson eka pasi kwa Kibu Denis. Kibu offside. Jonas Mkude na pasi ya kuiweka ndani imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Nafasi kwa Simba, mpira unaambamba ule, anacheza mlinda mlango. Jihadi ya kutosha kwa mlinda mlango Mahmoud Hamis Ali. Anautibua, ulikuwa unaambana kwenda golini, lakini akacheza heko Mahmoud Hamis.
Wadau wa soka mnakumbushwa kutembelea mitandao ya kijamii ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana.
Ilikuwa goli la Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa mguu wa kulia, lakini kabla ya kuvuka goal line akaucheza uzuri sana Fadhil Mohamed Wazir. Naam, dakika 90 za mchezo wa kirafiki kati ya timu mbili zinazowakilisha nchi ya Tanzania kimataifa zinamalizika katika uwanja wa Amaan Zanzibar, waamuzi wakimaliza kazi yao kama ambavyo Simba wamemaliza ziara yao visiwani Zanzibar, na sasa wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya ligi kuu ya NBC na safari ya kuelekea Angola.